Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Wazee wa kuabudu, wa kuabudu, na wamama wa kuabudu, wa kuabudu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Hey. Kanitha mũthagathage Jesũ witũ akirie gũcinya gakuĩ. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem garũrũka tu. Kanitha mũthagathage Jesũ witũ akirie gũcoka ũrĩa ũkomete toro naraũre meciria make. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem nĩgarũrũka tuinũke. Ndĩrora maitho makoro Jesũ witũ akirie gũkinya karama Yesu ino kanitha wake. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem garũrũka tuinũ. Ndarora maitho makoro Jesũ witũ akirie gũcoka ye akuwe Jesũ rire kanitha wake. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem nĩgarũrũka tuinũke. Etoa Ngai mũno rĩrĩa Yesu akirie gũkinya nĩgetha Yesu akĩũka tũkaigua na hinya wake. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem garũrũka tũinũ. Nĩtũhoe Ngai mũno rĩrĩa Yesu akirie gũkinya nĩgetha tũgĩgatoge Yesu witũ akirie gũcoka. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem garũrũka tũinũke. Mũndũ ũrenda indo ciothe na ikare tarĩ nakĩo, na mũndũ ũtarĩ na kĩndũ nĩairute nĩ tarĩ nakĩo. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem ndĩarũrũka tũinũ. Mũndũ ũrĩa na indo ciothe na ikare ta tarĩ na kĩndũ, nake ũrĩa ũrarĩ na kĩndũ nĩairute tarĩ nakĩo. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem ndĩarũrũke tũinũke. Rwendo rũritũ rĩrĩa mũndũ irio akirie gũkinya Jehova nĩndakũhoya ũhe hinya wa gũtorania. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem ndĩarũrũka tũinũ.
Arũrũka tũinũke. Ai. Kanitha mũthagathage Yesu witũ akire gũcoka norũrũ komete toro ndaraũre meciria make. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem nĩarũrũka tũinũke. Kanitha mũthagathage Yesu witũ akire gũcoka nũrĩa ũkomete toro ndaraũre meciria make. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem nĩarũrũka tũinũke. Ende. Cheza, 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 cheza. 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 Mũndũ ũrĩa wĩna indo ciothe nĩaikarĩte atarĩ na kĩndũ, nake ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩerute rĩtarĩ nakĩo. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem nĩgarũrũka tũinũke. Mũndũ ũrĩa wĩna indo ciothe nĩaikarĩte atarĩ na kĩndũ, nake ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩerute rĩtarĩ nakĩo. Ndĩrona Jerusalem, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalem nĩgarũrũka tũinũke. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Ya, tuwapigie makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mbarikiwe sana Revelation, muendelee hivyo hivyo na zaidi ya hivyo. Bwana asifiwe. Tumefika nafasi, nataka tusimame zote, tusimame zote kwa miguu yetu, tusimame zote, niweze kumletea mama wa kanisa. Ninaomba tusimame zote. Haleluya. Kuna watu wasikii Kimeru kwa Kiswahili. Tusimame zote tafadhali. Inua mikono yako mahali ulipo. Inua mikono yako. Hey, muko tayari? Muko tayari? Wamama muko tayari? Tupige shangwe na vigelegele. Yesu. Karibu wamama.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Twendeni mbele za Bwana watu wa Mungu. Ombea ibada ya leo, ombea hata wale wayakuja. Kabidhi kanisa mikononi ya Mungu. Ombea kila mtu ako hospitali. Kuna watu wanateseka katika hospitali. Wewe uko mzima, hakuna kitu umepea Mungu. Shukuru Mungu na umwambie yale yote amekutendea ni asante. Yale yote Mungu ametenda ni asante. Baba, tunashukuru tukisema ni asante my God. Mungu asiyeshindwa, Mungu wa rehema. Nashukuru Mungu kwa ibada hii ya leo, siku ya leo. Tunasema ni asante kwa yale yote umetenda. Yale yote Mungu umetutendea ni makuu ndani ya maisha yetu. Tunashukuru tukisema ni wewe Mungu asiyeshindwa. Ni asante Baba. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wangu. Twasema
Asante.
Twasema
Asante.
Twasema
Asante.
Ewe Mungu wangu. Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Ewe Mungu wangu. Twasema
Asante.
Twasema
Asante.
Twasema
Asante. Ewe Mungu wangu.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu.
Asante Mungu. Hapa tumefika si kwa nguvu zetu mfalme, wala ni nguvu zako Bwana wa majeshi. Tunashukuru Mungu hata kwa mvua Mungu umetuletea. Jehova, naona watu wengi wako Mungu kwa yale yote Baba umetutendea. Umetubariki Mfalme, umetuonekania Bwana. Tunajua ni wewe Mungu na hakuna kama wewe. Tunashukuru mchana wa Mfalme, tunasema asante Baba. Wewe hutaki kitu kingine Mfalme, bila tu ni kushukuru na kukuambia asante kwa yale yote Baba umetenda. Sio kabidhi hata wale wagonjwa katika mahospitali, kuna watu wanateseka na magonjwa Bwana. Sisi tuko wazima, hatujakupea hata nini wala ni nguvu zako Bwana. Baba, kuna wengine wanateseka sasa katika mahospitali. Mungu, najua ni wewe dawa zaidi ya madawa. Waongoze Mungu, waonekanie Mungu. Wanateseka Bwana, waonekanie. Sisi tuko wazima, hatujakupea hata nini wala ni nguvu zako. Tunashukuru tu tukisema ni asante. Jehova, nakabidhi hata ibada ya leo mkononi mwako. Nakabidhi mtumishi wako Mungu anaposimama mbele ya watu wako. Muongoze Mungu, mtumie kama chombo chema mbele ya watu wako Mfalme. Baba, ile injili atasema Mungu aseme ili tokao kwako Bwana. Jehova, na Yuda muongoza. Ongoza washirika wote Bwana. Hata wale hawakuja leo Mungu tunawakabidhi mkononi mwako Bwana. Ni wewe unajua shinda zao Bwana majeshi. Uonekanie mahali wako Bwana mbinguni. Tunajua ni Alfa na Omega. Ni wewe wa mwanzo wa maisha yetu. Tunashukuru, tunainua jina lako tukisema ni asante, ni asante my Lord, ni asante my Father, ni asante Baba yangu. Hiyo majina mazuri yote ni yako Baba, majina mazuri yote yale ya duniani yote ni yako. Ndipo tunashukuru tukisema ni asante, ni asante Mungu wangu. Jehova, tunaomba hayo machache katika jina la Yesu, tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuleta mtumishi. Haleluya. Nataka mshangilie mpaka nimlete hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mshangilie. Mtumishi, karibu mtumishi.
Sema amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Haleluya. Sema amen. Shukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na nguvu zake ambaye ametujalia kuweza kuwako katika nyumba yake siku hii ya leo, kwa maana si kwa nguvu bali ni kwa neema ya Kristo Yesu aliyetuokoa. Sema amen. Kwa hivyo nina furaha kubwa kusimama mbele yenu tuweze kusikia neno la Bwana, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana tuweze kuyatenda yale ambayo Mungu ametuamrisha tuyatende, na jina la Bwana Yesu lipokee sifa. Yeye peke yake ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu akatuokoa ili tupate kurithi uzima wa milele. Sema amen. Kuna mambo mengi yanatokea siku hizi ya leo. Kuna mambo mengi yanayojitokesha na tunajua kwamba ni siku za mwisho. Bwana Yesu anaandaa kanisa lake, na ndivyo unaona kuna matatizo mengi, kuna shinda, kuna mambo mengi yanayojitokesha katika ulimwengu wa sasa, na hakika tunajua kwamba ni siku za mwisho tuko nazo. Kwa hivyo mpendwa, ningekuomba wewe uweze kuandaa moyo wako kwa ajili ya kumngojea Bwana Yesu. Ni siku za mwisho tuko nazo. Unaona yale mambo ambayo yako katika ulimwengu wa leo. Matatizo ni mengi, shida ni nyingi, dhambi zimetawala ulimwengu, na hivyo tunajua kwamba Bwana Yesu anaandaa kanisa lake. Sema amen. Karibu kwa kiti na Mungu amani apate kukubariki siku ya leo. Tunajua kwamba kuna mambo yale tuko nayo tunapaswa kuiangalia na ili tuweze kutenda yale yatupasavyo. Kwa hivyo tukimaliza hata ibada watu wasitoke, tujue kama yale tulipanga kama yamekamilika, kwa maana tuwezi kwenda maombi Na kama tulimwekea Mungu nadhiri, tukasema lazima tukienda ile maombi mengine, lazima kuna kitu kile tunakuwa tumefanya. Kama hatuyafanya, hatuwezi kuenda kuomba maombi ambaye hayatajibiwa. Maombi yanaendanga na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu ataweza kubariki na sisi tubarikiwe sote pamoja kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo tutaangalia baadaye. Jambo lingine, kuna jambo lilisimama hapa nikawaambia kuhusu wakati huu wa Pasaka. Nitafundisha Pasaka ni nini. Wiki ya kwanza ya mwezi wa 4 na wiki ya pili nitafundisha kuhusu habari ya Pasaka na maana Pasaka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine niliwaambia tuyai kufanya hapa, lakini tutafanya na maandalizi yote yako sawa. Tutakula mwili wa Yesu kama vile tulivyosema, na maandalizi yote yako sawa sawa, tunayapanga kama vile niliwaambia kitu ambaye kile tutafanya. Na kabla kula mwili wa Yesu, tawafundisha watu kujua mwili wa Yesu ni nini na unakuliwa kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwili wa Yesu unakuliwa na njia nyingi sana. Kuna madhehebu mingi yanakula mwili wa Yesu kwa njia nyingi, lakini katika maandiko sivyo ilivyo. Kwa hivyo nitafundisha kuhusu habari ya kula mwili wa Yesu. Sababu ya kwanza ya kula mwili wa Yesu ni ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi ni kuvunja hata kila laana juu ya maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naye, kwa sababu unajua kuna utaratibu wa wanadamu na kuna utaratibu wa Mungu. Watu walipokuja wengine wakafanya ile mwili wa Yesu wakaupanga kwa mipango yao, wakafanya mambo ambaye hata ukawa usaidii watu. Ukikula mwili wa Yesu haufai kukula hata ukiwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajitakasa kwanza ili wakule mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajitakasa, ukijitakasa unakula ile mwili wa Yesu. Na mwili wa Yesu hata ukuliwi mtu akiwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usikule mwili wa Yesu ukiwa na njaa sana, usio ukajua nini kitu gani unafanya. Hiyo ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Yesu uko na sababu gani? Fanyeni hivi. Na ile damu ya Yesu unaiona hata leo hii iko hai. Na watu wakikula mwili wa Yesu hapa, mtaona itakuwa kawaida vile watu wanakulanga mwili wa Yesu, wanaenda wanakaa kawaida. Kuna watu wengine watakuwa na matatizo yamekuwa katika maisha yao ya kudumu, na hiyo matatizo itaondoka. Kuna watu watakuwa hata wamelaaniwa na laana itaondoka. Na hiyo ndio sababu ya Yesu Kristo kufa msalabani na kutoa damu yake. Haikutoka bure, na muangalie kama itakuwa hivyo. Kwa maana niliwaambia sifanyagi kitu hivyo tu kama nimefikiria mimi. Hakuna kitu nafanyanga kama nimefikiria. Kama nikufikiria ningefikiria hiyo muda wote tumekaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani tutakuwa hata na ubasia hapa siku hiyo. Siku hiyo ya mwili wa Yesu atakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na mambo mengine naye lazima tuweze kujiandaa. Itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 4. Kwa hivyo watu wajiandae na wajitolee, kwa maana itakuwa ni kitu ya maana sana na Mungu atawabariki. Sema amen. Na siku hiyo mtaona kile Mungu atatenda. Kuna watu wako na shida ya matatizo ya kudumu, na hiyo matatizo kwa ajili ya kunywa damu ya Yesu, hiyo matatizo itaondoka. Na ili muamini ya kwamba hiyo kitu haifanyangu kulingana na mapenzi ya wanadamu, ni mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo hiyo tutapanga. Jambo lingine, kuna kupanga habari ya ubatisho.
Tunajua tutapanga habari ya ubatisho, nadhani nyingine tarehe ngapi? Inakuja 26. Ile ingine tarehe 2. Nadhani tukipanga ubatisho, hiyo nayo itaingiana kwa sababu tunataka kufundisha habari ya mwili wa Yesu, lakini kama kuna watu wangetaka kubatishwa tungewabatiza hiyo tarehe 2. Kama kuna mtu angetaka kubatishwa ni vizuri tupange hiyo batizo tarehe 2 na watu wanaweza kubatishwa. Kama kuna mtu angetaka kubatishwa angebatishwa siku hiyo, ingekuwa ni kitu ya maana. Ni kwa sababu ubatisho ni muhimu sana, kwa maana kama hujabatishwa hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo kama kuna mtu ako na ushuhuda, baadaye nitapeana nafasi ya ushuhuda. Ushuhuda nitapeana na baadaye. Amen. Kwa hivyo hivyo ndivyo kulivyo. Tunataka kuingia katika maandiko, tujue katika neno la Bwana, tuweze kusikia neno la Bwana. Sema amen. Kuna mambo ningetaka tujue siku ya leo kuhusu maisha ya wokovu, kuhusu kuokoka. Watu wengine mahali tumetoka, na ndivyo nasema watu wakule mwili wa Yesu, kwa sababu kuna mambo mengine watu wanajaribu kung'ang'ana naye na haiwezekani, inakuwa haiwezekani. Umeokoka na kuna mambo mengine huwezi kuyaondoa katika maisha yako, mpaka watu wengine wamechoka na wokovu. Kwa hivyo kuna mambo mengine inafaa watu wajue kuyashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kushughulikia mambo ni katika kujua kuna mambo mengine ukienda fasting ufunge, kuna mambo hawezi ukayatoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengine watu wanafanya leo hii wakiwa wameokoka, na ukiyafanya yatakuletea shinda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mambo ambaye ukiyatenda yatakuletea shinda, na kuna mambo yalitendwa ukajikuta kwa hiyo mambo uko ndani, lazima upate kuyashughulikia. Usipoyashughulikia bado yataendelea kufuatana na kufuatana na kufuatana, na utayaona hata kama ukweli umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke ya kwamba Ibrahimu mke wake alikuwa tasa, Sara alikuwa tasa, na Ibrahimu alikuwa mcha Mungu na alikuwa ametumikia Mungu vizuri. Akalia Mungu, Mungu akambariki katika uzee wake. Akakuja Isaka, mke wake alikuwa tasa. Baadaye naye Biblia inasema akamlilia Mungu, Mungu akambariki. Akakuja Yakobo. Na unajua Ibrahimu alizaa Isaka, Isaka akazaa nani? Akazaa Yakobo. Yakobo naye mke wake Leso alikuwa tasa bado. Kwa hivyo kuna mambo mengine hata kama utakuwa umemcha Mungu lazima uyashughulikie. Na yale yalifanyika wakati ule, ili tujue leo hii vile tunafaa kujishughulikia ili tujiondoe mambo mengine. Na kuna jambo lingine linatengenezwa, kuna dhambi nyingine inatengenezwa na kinywa chako. Dhambi ya kinywa chako, dhambi ya kinywa chako wewe mwenyewe. Na kuna dhambi nyingine wewe ulifanya ukiwa umeokoka, ujue hiyo dhambi itaendelea kufanya kazi. Na kuna mtu mwingine anafanya dhambi, anafisha dhambi yake. Ukifisha dhambi itakuaibisha mchana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema afishaye dhambi yake atavunjika chi. Kuna dhambi, ukitenda dhambi lazima uweke wazi ili usamehewe, kwa maana Mungu naye ukijaribu Hiyo tutaongea baadaye, tutajua hiyo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka kuongea kuhusu kuongea, ama wakati umeokoka, jambo ambaye hata litakutisha katika maisha yako, alafu uongee bila kuelewa unaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa uoga wako ujue hiyo jambo umetengeneza kitu. Ile kitu utatengeneza au hujatengeneza kwako peke yako, umetengenezea hata watu wengine. Kuna watu wengine nayo umetengenezea. Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo. Nimekuambia habari ya Ibrahimu bila alikuwa mkaka alikuwa tasa, Isaka mkaka akawa tasa, Yakobo mke wake akawa tasa, wote wakafuatana mpaka siku ile, kwa sababu walimulilia Mungu na kutolea Mungu dhabihu, mpaka ile jambo likakuja kuondoka kwa vizazi vinayekuja. Kwa maana hatusomi kuhusu utasa tena kutoka Yakobo. Hiyo uliendelea na hao watu wengine, watoto wake wote, kwa maana alimpendeza Mungu. Watoto wake hakuna utasa tunasoma, kwa sababu Yakobo ndiye alishughulikia yale madhabahu na akayaondoa kwa dhabihu alizozitoa na kujitoa wewe mwenyewe. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 20 kuanzia 2.
Kitabu cha Mwanzo 2, 20 kuanzia 2. Inasema Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akaingia katika nchi ya Wafilisti. Alipoingia nchi ile, aliwaogopa wale watu kwa ajili ya uoga. Ni mtu mcha Mungu na ni mtu anatumikia Mungu. Kwa ajili ya uoga akasema mke wake Sara ni ndugu yake. Nataka kukuonyesha kuhusu mambo ya kutengeneza na kinywa chako mwenyewe. Umetengenezea watoto wako, haujatengeneza kwako peke yako. Akasema kwa sababu kuogopa wale watu, akasema mke wake ni ndugu yake. Hakumuita mke wake, naye Abimeleki akachukua yule mke wake na Mungu akamuongelesha usiku. Ibrahimu yeye ni kuongea tu, alikuwa anaongea. Na ndio nakwambia kuhusu habari ya kuongea, unaongea tu, unasimama unaongea maneno. Unaongea tu, unafikiri unaongea. Hiyo maneno kuna kitu utatengeneza katika ulimwengu wa roho, na utakuta ile kitu kimetendeka kwako na kwa watoto wako. Umekuta umekitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alifanya vile kwa ajili ya kujiokoa, na kuna watu wengine wanafanya mambo hata uongo na umeokoka ili ujiokoe. Nani anakuambia umeleta shinda? Kuna madhabahu wengine umejenga, na hiyo ni ya kinywa chako tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaongea na hiyo akajua Mungu hapo ataingilia. Mungu akaingilia, sawa. Tusome 26 kuanzia 7.
Mwanzo 26:7 kuanzia mstari wa 7. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu. Watu wa
Sikiza nikwambie, Isaka naye akaingia nchi ile ile. Kuna kitu nataka tuelewe hapo. Soma hiyo, yani ukisoma hiyo Mwanzo 2, Ibrahimu tuliona aliingia nchi ya Gerari, si ndio? Na hiyo soma hiyo umesema ngapi? Umesoma soma 1. Hiyo 26.
26 tuanzie 1. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Huko Gerari. Ibrahimu alikuwa Gerari, Na akaambia yule yale, akasema ile nchi mke wake ni ndugu yake. Na Isaka naye akaingia nchi ya nini? Ya Gerari, naye akaita mke wake nani? Ndugu yake. Angalia hiyo maneno. Na wakati Ibrahimu hata alikuwa amekufa. Na wakati Ibrahimu alikuwa anasema mke wake ni ndugu yake, Isaka alikuwa yazaliwa. Alikuwa Isaka hana habari na hiyo. Kwa maana angemwambia kitu kama hiyo. Lakini naye Isaka akakuja kuingia kwa ile nchi naye bado akaingia nchi ya Wafilisti ya Gerari, naye akasema mke wake ni ndugu yake. Hiyo ni kinywa tu kimetengeneza hiyo maneno. Kwa hivyo kuna watu wengine, mtu hata kama ni watoto uko naye, unaambia watoto maneno, yale maneno utakuja kukuta yametokea. Ama wewe umesema katika maisha yako, mimi kulingana na ile maisha na kazi siwezi kufanikiwa. Sasa hiyo kitu nenda ukakitengeneze sasa. Usipoondoa hiyo maneno juu ya maisha yako, kufanikiwa ufanikiwi. Kulingana vile kumeharibika, mimi siwezi kufanya kitu fulani. Wewe sasa ukiona hivyo, ujue kuna kitu umetengeneza juu ya maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ile maneno usipoyaondoa juu ya maisha yako, bado utakuta inafanya katika maisha yako, hata watoto wako utajikuta ile maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaangalia haya maneno Ibrahimu alisema akijiokoa, naye watoto wake Isaka akakuja na jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Isaka akakuja na jambo kama hilo, na akakuta naye amejikuta katika lile neno, na ni neno la kinywa chake tu. Kwa hivyo wapendwa, ni kitu gani kilineno kwenu? Unakuta kuna mambo yanarundiana, ni mambo ya kutengeneza, mengine kutengeneza kwa kinywa, mengine ni kwa ajili ya dhambi. Dhambi mtu alienda akaifanya, na alipoifanya, wakati inaanza kufanya kazi inakuwa na ukali kuliko vile ulikuwa unafikiria. Wacha nikwambie, kufanya dhambi inakuanga kitu rahisi sana, na ni kitu ambaye yani ikuangi ni kitu ya muda mfupi, lakini matokeo yake yanakuanga ni mbaya zaidi ya vile wewe ungefikiria. Dhambi yani dhambi ikifanya kazi inakuanga ni kitu ya urahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Lakini matokeo yake yanakuanga ni mbaya sana. Nataka tuangalie kitu moja, hebu tuangalie yani kuhusu habari ya dhambi, vile mtu anafanya dhambi na ukiwa umeokoka. Ukifanya dhambi, usifikirie ile dhambi utaikemea iondoke bila unafikiria. Hata ukikemea haitaondoka. Na unajua wale watu wameokoka wakifanya dhambi wanaogopanga kuaibishwa, hawataki kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hataki kuaibishwa, sawa, usiaibishwe, lakini na wewe utaibishwa tu, bado utaibishwa hata kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende tuangalie katika kitabu cha Samueli. Tusome Samueli ngapi? Hebu tusome 11. 11 tuanzie mstari wa 4. Samueli wa kwanza, ya pili. Si wa kwanza, wa pili.
Samueli
Wa pili mstari wa 11, 11 mstari wa 4.
inasema hivi: basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtoa.
Naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi.
Daudi aliona mke wa Uria. Na Daudi ni yule Mungu ambaye ameweka nadhiri na yeye. Akasema kwako Daudi kutakuwa mfalme wa milele. Atakayetokea kwako Daudi atakuwa mfalme milele, kwa maana Yesu Kristo ametoka katika ukoo wa Daudi. Na hiyo ilikuwa ni ahadi ya milele. Alipofanya, yani Daudi alipokuwa Mungu amempigania sana na akamuokoa katika mambo mengi. Daudi alipookolewa katika yale mambo yote, Daudi ilifika wakati akastarehe, yani Mungu akamfavor zaidi. Na Daudi alipoangalia mke wa Uria akamchukua kwake, akalala naye, akapata mimba. Alipopata ile mimba, Daudi alijaribu kufisha ile jambo. Daudi akajaribu kufisha lile jambo, akajaribu kulifunika. Na mke wa Uria akamwambia amepata mimba. Tuendelee.
Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu
Yaani Daudi alipojua ule mke amepata mimba, akatumana Uria, kwa maana alikuwa vitani, akaitwe, aletwe, aende kwake ili ile jambo lifunikiwe.
na habari za watu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, aya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake.
Yaani Daudi alipojua mke wa Uria amechukua mimba, akamuita Uria vitani, akakuja akampatia vitu vingi, akamwambia nenda kwako. Naye kwa sababu Mungu anataka hii jambo lisifunikiwe, akazuia Uria asiende kwake, ijapokuwa amepatiwa vitu mingi, amepewa mali nyingi na mfalme, nenda kwako ukalale kwako, ili ile jambo lifunikiwe. Naye Uria hakuenda kwake, akalala kwa mlango wa mfalme. Na kuonyesha kuhusu habari ya kufunika dhambi. Ukijaribu kufunika dhambi, umefunika moto. Tuendelee.
Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini?
Yaani Daudi akashangaa amempatia vitu vyake vyote, nenda nyumbani. Yaani akasikia, akauliza, yaani ameenda kwake, akasikia kwenda kwake. Mtu kamekataa.
Mbona hukushuka nyumbani kwako? Naye Uria akamwambia Daudi,
Naye Uria akajibu Daudi.
sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi wasiwasi uwandani. Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu?
Yaani akamwambia bwana wangu Yoabu. Yoabu alikuwa komanda wa jeshi. Akamwambia amelala vibandani na wanajeshi na sanduku la agano la Mungu, na mimi nikaenda nikalale kwangu nikakula na kunywa na mke wangu? Hapana, kama Bwana aishiavyo sitafanya hivyo. Wacha nikwambie, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Abadiliki. Na kwa ajili ya mambo yako utabadilisha Mungu. Kwa ajili ya kutaka kusudi lako utabadilisha Mungu. Ehe, tuendelee.
Uisivyo na kama roho yako isivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake.
Yaani akamwambia kaa leo na kesho, akifikiria bado ataenda wapi? Ataenda kwake, na kwake na kwa Uria na kwa Daudi hakukuwa mbali.